Hatimaye serikali imekubali kuwa imepokea majina ya wafadhili wa ugaidi miezi kadhaa baada ya kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale kutangaza makataa ya mwezi mmoja kuhusu majina hayo. Akiongea baada ya sherehe za kumzika mmoja wa wanajeshi wa KDF aliyeuawa kwenye shambulizi la msitu wa Boni huko Lamu, Waziri Nkaissery alisema kuwa hawatalegeza kamba dhidi ya vita ya ugaidi. Hayo yanajiri siku chache baada ya Rais Kenyatta kuagiza Benki ya Kenya kuweka sheria za kudhibiti akaunti za hewala baada ya kuhusishwa na ugaidi. Kwingineko, Inspekta mkuu wa polisi Meja Jenerali Joseph Boinnet amethibitisha kukamatwa kwa mshukiwa anayesemekana kuwa alihusika kwenye shambulizi la msitu wa Boni. Mshukiwa huyo alinaswa katika mji wa Voi.
Yes, we have an individual in custody. He showed up in, we arrested him in Voi. He had a gunshot and he claimed that he sustained that gunshot in South Sudan. Obviously, we couldn't believe that story.
Kulingana na Boinnet, picha za video walizonasa kwenye kamera ya magaidi hao zitawasaidia katika kuwagundua magaidi hao ambao wamekuwa donda sugu katika vitengo vya usalama nchini.
We caught a large amount of footage that these individuals were videotaping, so to speak. And arising out of that, we have been able to identify how these terrorists were preparing themselves and how they wanted to tell the world how they went about that nefarious business.
Akizungumza na waandishi wa habari alipozuru eneo la Sikembo lililo na mzozo kutokana na ujenzi wa reli, Boinnet aliwasihi waumini wa dini ya Kiislamu kuwa macho zaidi ili kuzuia mashambulizi ya kigaidi hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
The members of the Muslim community, as well as other Kenyans across the length and the breadth of our country, to help us secure our neighborhoods, our communities, and our country.
Huku haya yakijiri, imeripotiwa kuwa zaidi ya vijana 200 waliokuwa wamejiunga na kundi la Al-Shabaab wamejisalimisha kwa polisi. Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.